Naam, mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo, ndugu zetu Wakongomani tunaendelea kuwaombea sana sana ili Mungu aendelee kuwapa amani ndugu zetu, kwa sababu ukijaribu kuangalia hii migogoro, kuna picha ambayo ndugu yangu mmoja alinitumia video. Sasa huwezi ukaiweka hapa YouTube kwa sababu itaondolewa na wana masharti yao ya YouTube, lakini kiukweli wanapitia hali ngumu. Niliona, mnakumbuka lile kanisa ambalo walikuta miili imefungwa kamba, miili ya watu kama 47 nadhani, kitu kama hicho, miili ile. Sasa nilionyeshwa video ninayo hiyo video, niliona hiyo video ndugu yangu mmoja alinitumia kutokea Kongo. Hapana. Hawa M23 wanatakiwa wadhibitiwe kwa namna yoyote ile inayowezekana, kwa sababu kumbuke, kwenye ile mikusanyiko ambayo watu wanawakusanya, wanawadanganya watu kuwa ionekane wanapendwa AFC pamoja na hiyo M23, lakini ukweli ni kuwa wanawalazimisha watu. Na nimeona mfano huku Fizi, kwenye ule mji wanaita mji wa Baraka, wametoa barua kuwa raia wasipambane, wawafungulie njia M23 wapite huko wanakwenda, kwa sababu safari yao wamesema wanaelekea Kinshasa. Sasa hao wameandika barua kuwa raia wala jeshi la mahali pale wasipigane nao, kwa sababu wamechoka na mauaji. Hata ungekuwa ni wewe ungesema tu jamani, hebu wafungulieni, hata kama ni kuwaimbia mapambio wakipita, maadamu watatuacha na amani yetu, wafungulieni tu waende wapite, watuache hapa. Kwa sababu niliona watu wamefungwa kamba huku nyuma, alafu wamepigishwa magoti. Kuna huyo bwana mmoja ana chuma nzito, chuma nzito, alafu anampiga mtu kichwa. Yani sijui nikwambieje. Sijui nisemeje. Si umewahi kuona nguruwe anavyochinjwa? Yaani nguruwe akichinjwa uwaga anapigwa kwanza na kitu kizito hapa kichwani ili kumchanganya akili. Sasa wale watu ndivyo hivyo. Yaani akipiga ya kwanza, akipiga ya pili, mtu hayupo. Damu tu zina jamani, ndugu zanguni. Hebu tuwaombeeni ndugu zetu wa Kongomani. Tuwaombee sana sana. Sasa nimeona hao watu wamepangwa. Yaani wewe umefungwa hivi, umepigishwa magoti, unapigwa chuma nzito kichwani. Ukianguka unaongezewa nyingine, alafu mwingine yuko hapa anasubiri, hana la kufanya. Hebu imagine vitu vya namna hii. Kwa kweli yeyote kwa kweli ambaye yuko nyuma ya hawa watu alaaniwe. Yaani kwa kweli alaaniwe. Ndugu zanguni, inaumiza. Inaumiza. Yaani Waafrika kweli tunauana hivyo. Kweli Waafrika wenye ngozi nyeusi sisi kwa sisi tunauana hivyo. Hey, haya, lakini hiyo sio mada yangu ambayo nitaka kuiongea leo. Na nataka kukiongea leo ni rais wa Kongo Felix Tshisekedi amesema kuwa anachukulia kama ni ushindi dhidi ya Rwanda, kwa sababu kumbuke Tshisekedi siku zote amekuwa akilaumu Rwanda kwa migogoro inayoendelea huku mashariki mwa Kongo au katika taifa la DRC. Kwa hiyo Tshisekedi amekuwa akiilaumu Rwanda kwa migogoro inayoendelea. Kwa hiyo Tshisekedi anasema jambo la kwanza wameshinda vita ya kidiplomasia, kwa sababu baadhi sasa ya mashirika mbalimbali ya kimataifa na baadhi ya mataifa yameanza kuichukulia hatua Rwanda kwa kuiwekea vikwazo. Mfano tumeona wakati ambapo Ubelgiji walikuwa wanapushi sana hizi jumuiya za kimataifa ziweze kuchukua hatua pamoja na nchi hizi za nje ziweze kuchukua hatua kuiwekea vikwazo Rwanda. Na baada ya hapo tukaona Rwanda wao ndo wakaanza kuiwekea vikwazo Ubelgiji. Umeona, wakaiwekea vikwazo Ubelgiji, lakini ndio ile niliuliza hapa nisema okay, sawa, tunapongeza kwa maana nchi ya kwanza Afrika kuweka vikwazo kwa taifa la Ulaya. Lakini swali, je, hivi vikwazo vitawaathiri wale au itakuwa ni yale yale ya Urusi, Umoja wa Ulaya kumwekea vikwazo Urusi afu wakajikuta wanaumia wao wenyewe? Ni hatua kubwa, lakini ndivyo. Kwa hiyo sasa Tshisekedi kitu alichokiongea, yeye amesema kuwa ni wamepiga hatua Kwa sababu tayari nchi hizi za nje zimeanza kuchukua hatua dhidi ya Rwanda, na wao wametambua kuwa Rwanda ndio wanaoleta uchokozi katika taifa la Kongo. Ndicho alichokiongea Tshisekedi. Na mfano tunakumbuka hata Marekani wamemwekea vikwazo huyu General James Kabarebe, ambaye James Kabarebe na yeye wamesema kuwa ni mtu ambaye alihusika sana pakubwa sana na hii migogoro inayoendelea Kongo. Maana tangu wakati ule wa kumpindua Mobutu Sese Seko, huyu James Kabarebe alikuwepo katika hayo mapinduzi. Kwa hiyo taifa la Marekani limemwekea vikwazo, na ndio maana tuliona juzi hapa rais wa Rwanda Paul Kagame alilalamika akasema kuwa vikwazo vya Marekani vinawakatisha tamaa Rwanda, vinawakatisha tamaa Rwanda. Kwa sijajua ni kwa nini ameongea hivi, lakini ndio kauli aliyoiongea. Kwa hiyo hii huku Marekani kuweka vikwazo hapa, kumwekea vikwazo kama huyu James Kabarebe, unaona sasa Tshisekedi anasema hii ni hatua kubwa ambayo tumeweza kuipiga hii hatua. Lakini pia vile vile Tshisekedi ametangaza mshahara mara mbili kwa wanajeshi wa Kongo ambao wanapambana na hawa waasi, haya makundi ya waasi au muungano wa haya makundi ya waasi AFC. Ametangaza mshahara au yes, ametangaza mshahara mara mbili kwa sababu amesema tunahitaji waendelee kupambana. Sasa haya yote tunajiuliza alikuwa wapi tangu mwanzo? Kwa sababu mpaka sasa hivi imebidi wazalendo ndio waingie, wachukue bunduki waanze kupambana. Na Tshisekedi mwenyewe amekiri, rais wa Kongo uzuri, amekiri kabisa kuwa hivi vita unaona vinaenda hivyo kama vinavyoenda, na amekiri kabisa tumeshindwa huo upande wa mashariki mwa Kongo, lakini ni kwa sababu kwanza kuna usaliti ndani ya jeshi la Kongo, ndicho alichokiongea. Sasa kuna usaliti ndani ya jeshi la Kongo, kwa hiyo haya yote ndiyo yanayosababisha kupelekea tukawa tuno hali ngumu kama hivi au kushindwa kama hivi. Lakini akasema, ametangaza kuwa ataongeza mshahara utakuwa ni mara mbili. Ndio maana nilisema kuwa Kongo inatakiwa wao wenyewe wajue ni namna gani ya kupambana. Sawa, tunajua pale kuna majeshi mbalimbali kama majeshi ya SADC ambayo yanaongozwa na Afrika Kusini. Liko jeshi pale la Burundi, liko pale na lenyewe, kwa sababu lenyewe liko linapigana au linapigania, maana Burundi walilalamika, walisema Kongo ikianguka inayofuata itakuwa ni Burundi kuanguka, kwa sababu kama waasi hawa wakiichukua Kongo, basi taifa litakalofuata itakuwa ni Burundi, na baada ya hapo mataifa mengine pia yatafuata vile vile. Ndio maana unaona hasa rais wa Burundi Ndayishimiye kapeleka jeshi pale katika taifa la Kongo kwa ajili kuwasaidia wazalendo kupigana na hawa waasi. Wakati upande wa pili jeshi Uganda na yenyewe imepeleka jeshi pale, lakini lenyewe sio kuwasaidia Wakongomani, no, imepeleka pale kupambana na Wakongomani, kwa sababu manake ni wanaunga mkono hawa waasi wa M23. Wao wameenda Bunia, wamesema kuwa kule kuna Wahima ambao maana aliyekuwa anaongea ni Muhoozi Kainerugaba ambaye ni general wa jeshi la Rwanda, abini la Uganda, sorry, jeshi la Uganda, ambapo huyu ni mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo hii migogoro, angalia the way inavyokuwa na complications. Iko complicated sana mgogoro wa Kongo. Lakini pia vile vile tunaona vyombo vikubwa vya habari haviangazii sana mgogoro huu wa Kongo kwa sababu ya vita vinavyoendelea huko Ulaya Mashariki, lakini pia na upande ule wa Mashariki ya Kati. Lakini ingetakiwa vyombo vikubwa vyote vifocus hapa. The way watu wanavyokufa, haipaswi yani, haipaswi mgogoro huu ukanyamaziwa na vyombo vikubwa vya habari. Ungedhani kuwa vingekuwa vinaripoti huko. Huko tuachane nako, kwa sababu Ukraine kule baada ya Trump kuingia amesema vita viishe, Trump apewe kila alichokipata, apewe abaki nacho, alafu Zelensky aturudishie pesa zetu. Basi imekaa hivyo. Kwa hiyo huko sasa, lakini bado vyombo vya habari viko vinaangalia kule na haviangalii Kongo. Ndugu zangu, Kongo kule watu wanakufa sana. Kongo pale watu wanakufa sio kawaida. Na ndio maana unakumbuka mwanzo kabisa mimi nilishangaa, tunaambiwa M23 ni waasi, lakini mara tunaona M23 wanashangiliwa na umati wa watu hivi. Mpaka nikauliza, jamani hii ni nini? Lakini tunashukuru ndugu zetu walioko kule wakasema hapana, hawa wanalazimishwa, wasipofanya hivyo watauawa. Ndio nikatumiwa sasa hiyo video ambayo inaonyesha mtu anapigwa na chuma nzito, yani chuma kubwa hivi, yani mtu anapigwa kichwani. Alafu Ni kijana mdogo tu anayewaua, yani yuko hapo na mwingine ameshika bunduki alafu hivyo, yani watu wamepigishwa magoti, wamefungwa kamba, apigwa chuma nzito. Yani ni mambo ya ajabu yanayotokea. Ndio maana unaona mimi nilikuwa nasema kwa kweli kwenye wakati kama huu ulikuwa sio wakati wa rais wa Kongo kusafiri safiri nje ya Kongo. Yaani angebaki pale aangalie mateso ambayo raia wanayoyapitia. Na kama huku Fizi huko wameandika hiyo barua, wamesema kuwa kwanza serikali hii ya Kongo haitujali sisi. Viongozi wetu wanaotoka hapa wanafukuzwa kwenye hiyo serikali. Hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa. Kwa sababu kweli ni kwamba Kongo ni kubwa, lakini Kongo sio kubwa kama Urusi. Hapana, Urusi ni kubwa zaidi. Wamewezaje wale Warusi na Kongo ishindikane? Kwa sababu Urusi unaambiwa, yani kwa ukubwa iliyopo, kuna upande mmoja wakati wanaamka, upande mwingine ndio wanalala. Imagine huo ukubwa wa hilo taifa. Lakini imewezekanaje useme Kongo ni pakubwa? No, ni kwa sababu hapajapata mtu ambaye ni mzalendo kama alivyokuwa Patrice Lumumba. Na watu wengine mpaka wakasema au ni laana ya mzee Lumumba ndio inaendelea kuwatesa Wakongomani kwa vile walivyomwaga damu yake pale, au ni damu yake ndio inayowatesa. Lakini yote haya tunasema ndugu zetu Wakongomani, bado tunaendelea kuwaombea, bado tuko pamoja na ninyi katika wakati huu mgumu mnaopitia, umwagikaji wa damu, katika kupoteza familia zenu, lakini na mambo kadha wa kadha. Ni hiyo tu nitaka kuongea. Nawashukuruni sana wana Ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana kwa mambo mbalimbali hapa ambayo mnaendelea kutufuatilia kwayo. Asanteni sana.